Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Leo biiznillah tabaraka wa taala tapenda nianze kufundisha miujiza na maajabu ya surati Ra'd. Surati Ra'd ni miongoni mwa sura ambazo ni mujarabu sana, sawa sawa, eh? Sura mujarabu ni mujarabu sana. Sura hii unaweza ukaitumia katika masuala ya kinga. Sura hii unaweza ukaitumia katika masuala ya kupiga wachawi, kupiga mashaitani, kupiga majini. Lakini sura hii wengi tunapenda kuitumia kwa ajili ya kuhadui hailaki. Sawa, kutoka kuhiliki hadui. Sawa, unamjua adui yani ni mtu ambaye unajua kabisa fulani mimi ananifuatilia kwa ubaya. Sawa sawa, fulani mimi ananifanyia uchawi, ananiroga, anakufanyia hasadi nyingine tofauti tofauti. Surati Ra'd ndio sura yake. Lakini mashehe wengi wanatumia surati Ra'd kama tiba ya kuangamiza uchawi, majini na hasadi. Sawa sawa. Moja ya mashehe wanasema usome surati Ra'd kwa witiri, lakini witiri yake inapendeza sana, kauli ya wengi sana hii, usome mara 7 ama mara 11 ama mara 41 au mara 70, ndio kina yake. Kama mnakuwa mnapata watu wengi mnao wana uwezo, wana hirasu, mkisoma mara 70 utakuwa umefanya jambo zito sana. So sawa, eh? Unaweza ukasoma hii dua biiznillah, kama ndo kinga ukaipiga hii dua, huto huenda ndani ya maisha yako yote, kwa sababu ni takribani zaidi ya miaka 70 hauwezi ukapatwa na uchawi, isipokuwa atakayekufanya ubaya basi ujue hataangamizwa na atapigwa kama wewe unavyoona radi na kuangamiza miti au vitu vingine. Alhamdulillah. Sasa ukitaka kutumia hii dua ama surati Radi kwa ajili ya tiba utaitumiaje? Wanasema mashehe, uichukue hii surati Radi kama unaweza, soma hizi sura 7 kwa pamoja. Chukua maji weka pale mbele, sawa. Anza na istighfari zako mara 10 ama mara 100 kama navyozungumza, kisha utasema la ilaha illallah mara 10 au mara 100, kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi ajmain mara 100 ama mara 10 kama kawaida, na au sala yoyote unayojua, labda sala Ibrahimia au sala nyingine yoyote, Naria na sala zingine unazoziweza. Sawa sawa. Kisha soma hii surati Rad kwanza. Baada ya surati Rad utakuja kusoma surati Yasin. Baada ya surati Yasin utakuja kusoma surati Dukhan. Baada ya surati Dukhan utakuja kusoma surati Fatihi. Baada ya surati Fatihi utakuja kusoma surati Waqia. Baada ya surati Waqia utakuja kusoma surati Mulk. Baada ya surati Mulk utakuja kusoma surati Jini. Hizi zitakuwa umezisoma surati 7. Surati Rad ya kwanza, surati Yasin, surati Dukhan ya tatu, surati Fatihi ile ina fatahna laka fatahan mubina, kisha unasoma surati Waqia, kisha unakuja kusoma surati Mulk, unakuja kusoma surati Jini. Ukiweza ukasoma 7 7, hiyo ni hilaki kubwa sana, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya uchawi. Lakini hata ukisoma moja moja kwa kikao kimoja, kama ni mtu ukamfanyia kama rukia, hata kama yule mgonjwa ana matatizo ya akili, matatizo ya kifafa, matatizo ya kichawi, matatizo ya kijini, matatizo ya kihasadi, matatizo mengine ya hukudi, sijui vifungo, mikosi na shari zingine. Lakini mashehe wao wamependezea kwamba wakati unasoma utumie maji ya mvua, lakini maji yenyewe ambayo mujarabu sana, tumia maji ambayo umeweka labda chombo chako tu kipindi mvua inanyesha, ukayaweka yale maji yakitoka huko juu, labda akaingia kwenye beseni au akaingia kwenye chombo kingine. Ni muhimu sana maji haya, so sawa, eh? Ni muhimu sana. Zipo kila za watu nasema ukitoa maji ya Zamzam, basi maji bora zaidi nayo kuyatumia ni maji haya, maji yaliyotoka kwenye mvua bila hajagusa sehemu yoyote, ila chombo ambacho maalum umekiandaa. Wazetu wazee zamani walikuwa wanayaweka ndani mpaka mtu ndoo yote 20, wengine wanaweka mpaka zaidi ya hapo. Kwa ajili ya nini? Ni maji ambayo yanatumika sana katika tiba mbalimbali. Lakini vile vile maji haya unaweza ukaa peke yake ukisomea tu baadhi ya sura, kwa mfano surati Nashraha labda mara 41, surati Qadri mara 41, surati Kauthari mara 41, basi ukaweka labda na lititi kidogo, chumvi ya mawe, abatinuksi pamoja na karafuu maiti. Ukioga maji haya basi ni mujarabu sana katika kuondosha minuksi, mikosi, mtu anachukiwa, mtu ana mitihani, ana hasadi nyingi mbalimbali. Ukampa haya maji.
Umemsaidia. Lakini surati hii Radi peke yake ukisoma mara tatu, kama unasomea maji au umesomea kitu chochote, labda ni chakula au kitu kingine, basi kitu kile ukampa mgonjwa mwenye maradhi ya kishetani au majini, hatahangaika sana, na akiendelea kubaki ndani ya siku 7 au wiki au zaidi ya hapa, akiwa anaendelea kutumia labda maji yale kunywa na kuoga, basi kiumbe yule ataangamia, na asipotaka kuangamia basi atakufa kama hataki kuondoka kwa kifupi. Lakini surati Radi yenyewe inatumika kama kinga. So sawa, usomaji wake wa kinga, mashehe wanakuambia uchukue hayati hifidh. Ukiandika tu haya za hifidh au ukitafuta haya hifidh utaona. So sawa, zinaandikwa zote zile aya. Kisha pale chini unaandika tawakili yako, labda Allahumma hifidhi hadha abdika fulani, unaweza kuoka fulani bin fulani wa fulani, kama wapo 10, wa fulani bin fulani wa fulani, unawaandika wale watu wote, sawa sawa. Kisha inasomwa pale surati Rad mara moja, surati Al-Anfal moja, surati Yasin, surati na surati Al-An'am. Lakini wengi wanapenda kusoma surati Rad, kisha wanasoma surati Yasin, kisha wanasoma surati Al-An'am. Ila wanaenda nao surati Al-An'am mpaka wanapofika pale katika majina mawili ya Mwenyezi Mungu, wanasimama wanasoma dua zao. Wengine wanasoma surati Fili ile ya baba 41, wengine hapo wanasoma surati Shafi, wengine wanasoma zile Rajul Arshi, wengine wanasoma dua zingine au swala za Mtume, lakini na dua yake nyingi wenyewe wanasoma pale, iko na dua yake kama unajua, kama hujui basi acha tu. Kisha unanuiza kile unachokitaka kwamba mtu huyu hataporogwa au atafanywa ubaya, atakufanywa hivi, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wale watu waangamie, wafe, wachizike, wafanye nini kwa kadiri unavyoweza. Kisha wanaimalizia ile sura, kisha wanaweka tena nia. Baada ya kumaliza hapa, wanaenda kumchinja mbuzi ama kiumbe chochote walichokiandaa, labda ni kondoo ama ng'ombe au ni kuku au nini, wanamchinja yule kwa nia kusema ya Rabbi, nachinja huyu kwa ajili ya kujikurubisha kwako, kwa ajili ya kutafuta ijaba, kwa ajili ya kutafuta kheri, kwa ajili ya kufanya hivi. Kisha yule mbuzi wanagawa sadaka, wanachukua tu kile kichwa, wanachukua ile zile aya au vile vitu walivyoviandika, wanammezesha yule kiumbe nini, yule kiumbe kile kichwa chake. Kisha wanachukua labda nylon au kitu chochote, wanaizinga kile, alafu kisha wanaenda kuzika sehemu, ili mradi kile kitu kioze kikiwa mle ndani, kisitawanyike. Kwa mfano unaweza kaongea wanatia labda kwenye sado, wanafunika, yani kitu ambacho hakipitishi maji, hakipitishi hewa, wala hakipitishi kitu chochote. So sawa. Kisha wanaenda wanazika pale kwa nia yao. Utavonuiza ndivyo itavyokuwa. Ukinuiza wataikumroga, wataikumfanyia ubaya, wataikumfanyia hivi. Iko mtu mmoja nishai kumwelekeza huko Kenya na akaifanya hii dua, basi mwenyewe anashukuru sana mpaka leo. Yule mtu alikuwa anairoga familia, alipoteaga kama tena, alioza kichwa chake akiwa bado yuko hai. Kwa hizi dua tunazofanyisha ni au tunazofundisha ni dua ni kweli na ni dua ni mujarabu sana sana. Sitaki nizungumze mengi, lakini niwaambieni vipo vitabu vipya sasa kwa mwaka huu vimeshatoka biiznillah. Kwa hiyo unahitaji kusoma vitabu kutoka kwa elimu hii ya tiba ikukae vizuri, soma na hivi vitabu vya mwaka huu. Ni vitabu ambavyo mujarabu sana. Kuna kitabu kinaitwa Koba la Uganga, ni miti mikubwa yote tumeandika pale, na mingine itakuja katika namba 2, lakini kitabu chenyewe ukikisoma wewe umefanikiwa. Lakini kuna kitabu cha Jeshi la Jabari namba 2, kuna Safina Nzito namba 2. Waliosoma hivi vitabu Jeshi la Jabari vimezungumzia hawasi za Qur'ani na zaidi tunaelewana, tutajua Qur'ani ya hizi nitumiaje. Lakini Safina Nzito namba 2 chenyewe kinajieleza kina majukumu gani na mazito gani. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanatamani kusoma Mujarabati Kun Fayakun, ambayo mambo ya Rajul Arishi na masuala mengine mashehe maulama huko yameandikwa mule ndani. Lakini kuna kitabu ambacho kinachozungumzia Mujarabatul Makuburi, na hichi tayari tulishawahi kuzungumza sehemu tofauti tofauti. Ndugu zangu, bismillah tabaraka wa taala, kwa hiyo maswali, ushauri, maoni inshallah. Afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.